Wacha sasa nikuje maneno ya Vihiga. Hapa Vihiga mimi nataka nishukuru viongozi wameongea hapa, wameniuliza mambo ya barabara, wamesema kuna stima, wamesema kuna kazi zingine. Hapa Vihiga mimi najua ya kwamba kuna barabara zilikuwa zimekwama, na hizo barabara zilikwama kwa sababu uchumi ilikuwa imeshrink. Kwa miaka 3 nimefanya ukarabati mambo ya uchumi, sasa uchumi yetu iko sawa. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa iko 4. Ile dola ilikuwa 167, sasa iko 129. Ile foreign exchange reserves ilikuwa imepungua, imefika 5.7 billion, sasa nimesukuma imefika 11.8 billion. So uchumi iko sawa. Sasa niko na pesa ya kupangia nyinyi mambo yenu. Ndio sababu mumeona ile contractor alikuwa ametoroka. Ile contractor ya Mago kwenda Mululu huko kwa Musalia kupitia Lugusi hapo. Huyo contractor amerudi na nimemwambia mpaka hiyo barabara ikamilike. Ile contractor alikuwa anatengeneza hii ya Luanda Wemilabi mpaka iende Mbale, pia alikuwa ametoroka, nimemrudisha, na hiyo sasa atafanya mpaka akamilishe. Hii nilikuja hapa na nyinyi tukaanzisha Gisambai kwenda Shamakhokho, ni kweli ama si kweli? Imebaki kidogo pale, lakini pia sasa tumetangaza ile ingine kutoka Shamakhokho kwenda Kaimosi kwenda Muhudu mpaka Museno. Hiyo contractor atakuwa hapo na mimi nitakuja kuianzisha. Pia tumeanzisha ile ingine kutoka Eregi kuja mpaka Chavakali. Hiyo pia tumeweka katika mpango yetu. Na hii ya Kombewa ambaye imetuletea jina mbaya, pia nimesema hiyo tutatengeneza in the next wiki mbili tatu itakuwa hapo contractor, na nimemwambia kwa sababu ni barabara fupi, nataka imalizike kabla ya Disemba, watu wakienda Christmas wapitie hiyo barabara, tuendelee namna hiyo. Tumeelewana jameni? Na barabara zile zingine zote nitaketi chini na hawa waheshimiwa tukubaliane gani ni priority, ndio tuweze kujua vile tutasonga mbele. Last year mlikuwa na budget ya milioni 240 ya barabara. This year tumeongeza imefika milioni 840, na bado katika supplementary hapa mbele tutawapangia zaidi. Mimi nataka niwahakikishie ni kweli Vihiga ilibaki nyuma katika mambo ya maendeleo hapo nyuma, na ni kwa sababu ya siasa duni, lakini safari hii mupende msipende, hii Vihiga haiwezi kubaki nyuma tena. Tutasonga mbele pamoja na nyinyi. Tumeelewana? Jambo la pili, mumeniuliza ya kwamba mambo ya affordable housing, mambo ya markets, mambo ya hostels. Mmesikia Umboko anasema hostels ya Ebukanga na Ebunangwe. Hiyo tayari mheshimiwa, tumetangaza kandarasi, tumefanya award. Mimi nataka niwatangazie watu wa hapa kwa mambo ya affordable housing. Affordable housing ilitengenezwa kwa county for the purpose ya county kama Vihiga. Hii Vihiga watu wamejazana kila mahali, ni kweli ama si kweli? Shamba imefika sasa nusu eka, eka moja hapo eka mbili. Hata mahali ya sisi kupata affordable housing kujenga ni shida. Mlinipatia shamba kidogo hapo Majengo, tumetengeneza nyumba hapo, sasa nimekamilisha. Hapo tena nimepata shamba ingine, next week tunakuja kuanzisha hizo tulijenga, ilikuwa nyumba 200. Sasa hiyo iko hapo, tunataka kuja kujenga nyumba 1000 hapa hapa kwenu. Kwa Vihiga hii yote tuko na kandarasi ya shilingi bilioni 3,200,000 ya nyumba 1600. Lakini hiyo ni kidogo sana. Budget ambayo tuko naye ya Vihiga County ni bilioni 15. We have only used 6 billion. Bado kuna 9 billion ya Vihiga County. Na ndio leo asubuhi nimeongea na hawa viongozi wenu. Nimewaambia mimi nataka shamba Hamisi nijenge affordable housing. Nataka shamba Mbale ama Chavakali. Nataka shamba hii Majengo hii mmenipatia kidogo hapa. Sasa hiyo 1000 nitaweka hapo. Nataka shamba Luanda. Sio kama tunaelewana. Bado tuko na nyumba, nataka by 2027 tuwe tumejenga nyumba 10,000 hapa Vihiga County. Na tupange ajira ya vijana hawa na tusongeshe Vihiga mbele. So only 1,600 out of my target of 10,000. Na ndio nawauliza viongozi wa hapa, najua shamba iko na shida, lakini please Let us work together. Bwana Governor, nisaidie nipate mahali shamba. Ukinipatia shamba mimi najenga, ukipatia mimi shamba mimi najenga, kwa sababu hakuna mahali watu wa Vihiga wanaweza kuzalia watoto wao. Mashamba ni kidogo. Ukiwaambia hawa wakatie, kila mtu akatie mtoto wake shamba, itakuwa ni ngumu. Hawa watoto badala ya kukatiwa shamba huko nyumbani, wakuja wapatiwe affordable housing hapa, ile shamba ya nyumbani tutumie kuzalisha chakula. Ama mnatakaje nyinyi watu wa hapa Vihiga? Tumeelewana? Vile vile tumekubaliana mambo ya masoko. Tunajenga soko kubwa pale Luanda, nilikuja kuanzisha, ya karibu milioni 360. Tumeweka kandarasi ingine ya kujenga soko kubwa hapa Mbale, na tumeweka hapo shilingi 270. Tumeweka soko ingine kubwa Chavakali ya karibu shilingi milioni 300. Tumeweka soko ingine 5 kule Cheptulu, sijui wapi hapa, hii katikati yote hii. So tuko na soko 8 hapa na tumewapatia pesa 1.35 billion ya kujenga hiyo masoko, na tayari nyingi zimeanza, zingine zinasonga mbele, zingine zimepatiana kandarasi. Vile vile hapa Vihiga tunawajengea hostels ile hawa waheshimiwa mmesikia. Pale katika university yetu ya Kaimosi tumeweka hapo hostels ya wanafunzi 1,200. In total in Vihiga County tunajenga hostels ya vijana kwa TVET, kwa KMTC, kwa university ya vijana 3,500. That is phase 1. Alafu tutapanga tena. In total budget yetu ya hapa Vihiga for now, na nimewaambia bado for now, markets, hostels, affordable housing. Ile budget sasa tuko naye hapa ni bilioni 10, na tuko na ingine bilioni 15 yenu ya kupangia nyinyi mambo ya hapa. So those programs are going on and we want to succeed together. Sitaki hapa Vihiga ibaki nyuma. Vile vile wakati nilikuwa hapa mliniambia mnataka tujenge stadium. Mnajua mimi nimerekebisha stadium ya Moi kule Kasarani. Sasa namaliza ya Nyayo huko Nairobi West hapo. Nimejenga ingine kubwa inaitwa Talanta hapo Nairobi Jamhuri, na najenga ingine 21 Kenya mzima stadium, kwa sababu nchi ya Kenya ni sporting nation. We are a sporting nation and therefore we must develop sporting infrastructure. Mpira, michezo, wale wakimbiaji na wale wengine wote. Na mimi natangaza nikiwa Vihiga leo, mimi niko na pesa yenu shilingi milioni 760 ya kuwajengea stadium. Shida mimi niko naye, sina shamba ya kujenga. Sasa wewe governor, keti chini na hao wabunge wako, keti chini na Omwami Musalia Mudavadi, mkubaliane ni mahali gani. Mimi niko tayari kuanzisha hiyo mambo ya stadium even as early as next week, kwa sababu sitaki nijenge Kenya ile yote. Pale Kakamega, stadium ya Kakamega inaendelea, nimemaliza ya Bungoma, stadium ya hapa Kisumu naanzisha, ya Siaya inaendelea, ya Migori inaendelea, ya sehemu nyingi inaendelea. Nyinyi mnataka zile zingine zote ziendelee, ya Vihiga ibaki nyuma? Si mmeniambia hapa ya kwamba Osotsi amesema ati Vihiga imebaki nyuma. Sasa kama hamjatafuta mahali ya kujenga, sasa mimi mnataka nifanye nini? Si wanisaidie kutafuta mahali ya kujenga ama namna gani? Tumeelewana? So tafadhali, Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Governor, wabunge wetu, muniambie mahali kuna shamba, I'm going to build for you. Na munitafutie shamba, mi natafuta shamba ingine eka 20 ya kujenga affordable housing in different towns. Pale Hamisi, Chavakali, Mbale, Luanda, hapa Majengo and any other vicinity. Kwa sababu mimi nataka tuhakikishe watu wasiendelee kukatakata mashamba yao kule mashambani, kwa sababu tuko katika hatari ya Kukosa mahali ya kuzalisha chakula. That is why we must build townships so that Kenya can go forward. Mwisho kabisa, najua sasa lazima niwaambie maneno. Mwisho kabisa, wakati tulikuwa hapa mliniambia maneno ya Shaviringa na Shiru, na mlisema wananchi, tuko na wananchi pale karibu 10,000 wako na shida ya wanaishi katika shamba ambayo ilikuwa forest zamani. Na mimi nataka niwaambie serikali ya Kenya tumekubali ya kwamba hiyo shamba tutawapatia wale wananchi wa Shiru na Shaviringa, na tayari mliona cabinet ilisha approve, baraza la mawaziri imeapprove. Huyu mama baraza sasa ni kazi yake, iko bunge, na mimi nataka niwaulize wabunge, malizeni hiyo maneno, approve, ndio tuweze nikuje kama inawezekana, either kabla ya Disemba ama mapema mwaka ujao, nikuje hapa Shiru ama Shaviringa, nikuje nipatie hao watu title deed zao waweze kuishi katika makao ya salama. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Vihiga? Tumekubaliana? Mnasema tushirikiane ama mnasema tufanye namna gani? Mnasema tufanye namna gani? So wana PAG, leo mimi nimefika hapa na nataka nishukuru sana kanisa la PAG kwa kunialika katika sherehe hii ya muhimu ya kucelebrate 100 years. Na nimewapongeza na nazidi kuwapongeza for the vision that you have for this church, that you are raising the bar, raising the standard for this, and you're raising your ambition to make this church better so that you can become more effective in what the assignment you have in working on matters faith in our nation. Mimi nitarudi hapa. Huyu Archbishop Chabuga alikuwa amenialika nikuje kanisa la Divine, na alikuwa ameniambia nikuje tarehe 12, which is next week. Sasa we Chabuga, naomba wewe kwa tafadhali, next week kazi yangu imeshikana, wacha nikuje tarehe 1 next month nikuje. Bas, askofu amekubali, mpigeni makofi. Takuja hapo Boyani tarehe 1 Novemba ndio nipangane na nyinyi tuweze kusonga mbele.